Hello, mambo vipi? Kwa majina naitwa Anastazia Exavery, lakini wengi wananijua kama EBITOKE na wengi wamezoea kunijua kama comedian, lakini leo natamani kuonyesha my other side nikiwa katika kipindi cha studio session cha Global TV. Niko na producer wangu leo Lorenzo ambaye aligundua kipaji changu cha kuimba. So kuwa na sisi mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho wa kipindi hiki uweze kujua mengi kutoka kwangu na uweze kujua EBITOKE anaimba, yani uhakikishe leo. Umeona eh? So na ngoma yangu ya kwanza kuimba ni I Can't Believe It ya NIPSEY. Pia inapatikana katika digital platform zote hapa nchini Tanzania. Unaweza ukaipata YouTube na Google na kadhalika. Na pia imetayarishwa na producer wangu Lorenzo Brian ambaye alikuwa mtu wa kwanza kugundua kwamba mimi naweza kuimba. Umeona, so akaona, you can, let's do this. Tukawa tumefanya. So ngoja nikuonyeshe meet him.
Damn, I can't believe that I'm gone. Damn, I can't believe that I'm gone. Damn, I can't believe that I'm gone. Damn, I can't believe it.
Fresh, fresh inakuaje? Mimi naitwa, just like she said, Lorenzo. And yeah, out here since the music studio session. Big shout out Global TV. Tunataka kukuonyesha jinsi tunavyofanya kazi mimi na EBITOKE Mama Sita hapa, and hope you guys will enjoy it. Na I feel like you guys are gonna like what we do, yeah?
Leta balaa na Lorenzo baba sita wangu balaa tumetisha balaa.
Ni kweli mama sita, tuamshe kabisa, tuwe na uhakika, dakika bure na SMS masita. Let's kick it, Premier League, Champions League, La Liga.
So siku hiyo Simba walikuwa wanacheza. Sasa walipokuwa wanacheza, Mbetilongo akaniita, "Ebi, njoo sikia hii kitu." Nikamwambia, "What this, njoo tufanye kwanza kazi." Akaniambia, "Naomba usikie." Nikasikia, akaniambia, "Leo si ndio siku Simba anacheza eh." Nilivyosikia ile nyimbo nikasema, mbona hii inaendana na leo? Hebu turekodi kiclip kifupi hivi kidogo tunacheza hii nyimbo. Lakini huyu jamaa anajua kinoma. Yani ni kitu ambacho nilikisikia man, alafu kikaniingia siku hiyo hiyo. Mimi sio kawaida kusikia nyimbo alafu yani siku hiyo nipagawe, lakini ile nilipagawa nayo. Basi tukawa tumefanya. Nikamwambia tuposti. Ilibidi kwanza tu stop kushoot ili tu dance ile nyimbo ya
Simba, this is Simba.
Simba. Ina hebu imba kidogo.
This is it.
This is Simba.
I was born to be Simba.
Ehe, hiyo hiyo.
Forever mini Simba.
Tuka dance pale tukamaliza, yani hatukupoteza muda, tukasema twende na hii kwa sababu Simba anacheza. Tukawa tumeiposti, kuposti, watu wakapenda yani tulivyofanya, tukatengeneza stories zetu za kijinga kijinga tu tukacheza. Baadaye nikamwambia Vietnam, hii nyimbo nzuri na huyu jamaa anajua sana. Vietnam akaniambia, ya jamaa yuko peace sana na maybe tunaweza tukaongea tukaanza kufanya naye kazi. Mimi nikasema okay. So na mimi pia nilikuwa na hamu ya kumuona Lorenzo anafananaje. Umeona? Okay, ilipofika jioni Vietnam kanipitia home, tukaja mpaka studio. Nimefika studio nakuta mabiti yanapigwa hatari. Mimi nikapagawa hapo hapo yani. Nikapagawa. Ha, kuja kushangaa. Mbona I know Lorenzo? Kumbe ndo wewe. Ilikuwaje?
I know, yani like yani apparently unajua tulikuwa tunafuatiliana yani bila kujua, like tuligundua hicho tulivyoonana face to face, alafu hiyo ndo like yo, it's you, it's you, ni wewe, ni wewe. Ndo maana hata nyimbo yetu ya kwanza kabisa, hata achana na hii ya Can't Believe It, tulirecord nyingine ambaye naweza nikasema sasa hivi itakuwa exclusive. Yani tulifanya ndani ya sijui ilikuwa dakika, yani tuli vibe vibe kidogo, alafu sijui dakika 20 zipita tumeshaanza kuingiza vocal hapo hapo. Na yani tuliyofanya, yani unajua mimi nimeonana na watu wengi hapa studio and sijawahi kuvibe na mtu haraka hivyo. So when I saw that I was like, now this is something big. Yani naweza nikafanya yani mambo mengi na huyu mtu and mpaka sasa hivi yani nimefurahi sana, kila akija hapa studio it's always productive and yeah man, tunaua man, EBITOKE anaua man, you know what I mean?
Okay, that story so. Pale nika surprise Lorenzo. Nikamwambia nilikuwa nakufuatia chini chini lakini sasa nimefurahi kuonana na wewe live. Umeona, baada ya hapo akaniambia kuna hii nyimbo njoo. Kwa sababu aliniona mimi na mizuka ya hatari. Nimekuandalia mistari nini, weka vocal. Nikawa nimeweka. Baada ya hapo tumechili hapa mimi Vietnam. So mimi nikamwambia nataka nikuonyeshe kwamba mimi napenda muziki. Nikaanza kumuonyesha.
Na usijielezee hii kweli nijielezee. Sasa alitupa pause, akasema jamani subirini. Hapa nataka kuwaonyesha. Akasema kutuonyesha nini? Unajua tulikuwa tunashangaa. What do you wanna show us? Katupa pause, kawasha simu yake. Yaani aliweka playlist moja ambayo yani unajua mimi sijategemea angekufanya. Yaani alivyoanza kufanya kwanza. Alianza na nyimbo za Cardi B, kaenda sijui kwenye nyimbo za taratibu, sijui alienda kwenye Selena Gomez, sijui kaenda kwenye, yani alipita kama yeye ndo aliziandika zile nyimbo. Alafu sisi tunamwangalia kama show, tunaona hii performance ni show au nini, unajua. And when I saw that confidence yake ndo ilinifurahisha. I was like, yo man, I gotta work with this chick, like she's dope, unajua. And after that nilijua kwamba tunaweza kufanya vitu vingi mbalimbali kwa sababu alikuwa na ile confidence ya unajua hana aibu. Unajua kuna watu wengine anaamini anaweza kufanya kitu lakini mbele ya watu ana aibu, hataki kuonyesha, lakini she was so free, so open, and yo man, that's what made me work with this mamacita right here, man. Yes, you
You see, niko open when I have something. Sipendagi kuficha kama na kitu, yani natamani kukifanya. Afu nimeona mtu ambaye anaweza akanipa nafasi nikafanya hicho kitu. Waga, yani sikuficha mimi, yani hata kama naona aibu, yani nitaidivert aibu yangu, nitaiminya naingizia humo humo, yani mwenzangu siachi nafasi. Yogondo ikawa hivyo. Siku hiyo tukamaliza kuingiza voko zetu, nikamaliza nikasepa home. Yani nilienda nyumbani Vietnam nipo naye, lakini nikamwambia man, nimefurahi sana. Yani nimefurahi kuona kuna mtu ameniambia unaweza, akanipa nafasi nikaonyesha na akakubali. Nimefurahi sana kwa sababu mara chache unakuta mtu anaambia mimi napenda hiki, napenda hiki. Unajua mtu akikwambia no huwezi, so huwezi kuendelea kumwambia mimi napenda hiki. Lazima upate mtu ambaye atakuelewa. So mimi namshukuru sana Lorenzo, alinielewa haraka vibaya sana. Sio yeye tu, Fide, Vietnam, wote walielewa muziki man. Mwanzo ya kumjua huyu jamaa mpaka kuja kuimba nyimbo yake, niliona watu wanamposti. Kwanza nianza kuona kwa Diamond anamposti. Nikasema kuna nini? Nikamcheki Vietnam, nikamwambia vipi? Akambia jamaa Marekani anaimba music amekufa. Umeelewa? So nikawa naona mastaa wote duniani wanamposti na nini. Oh, basi nikaa tu nimechill kwa sababu mwanzo mimi nilikuwa sio kwamba nilikuwa namfuatilia sana, no. Nilikuwa simfuatilii sana, ila japokuwa nimewahi kusikia nyimbo zake za zamani, ila sikuwa yani kama nipo yani napenda sana kusikiza music zake, no. Baada ya hapo sasa mpaka kilichokuja kufanya tukajikuta tumeimba hii nyimbo ni Lorenzo alikuwa na idea ya NIPSEY kutokana na kitu ambacho kilikuwepo, si ndio?
Oh, like mi kiukweli nilikuwa namfuatilia sana sana, and nilipata idea ya kufanya kama tribute, yani to his fans, kwa watu wake, kwa fan base yake, kwa sababu unajua mtu kama yule alikuwa na influence kubwa sana kwenye community yake na society yake pale Los Angeles. Alafu na mimi naamini mtu yote akicontribute back to the community anahitaji kupewa ile heshima ambayo ni heshima ya mwisho ambayo yani he deserves. So nilikuwa studio, nilikuwa na vibe kama kawaida, and EBITOKE alikuja. EBITOKE alifika kwanza. So ile siku nahisi tulikuwa tuna ratiba nyingine, hata sio ya kurekodi yani. Lakini nahisi ile ratiba ilikuwa hatujafanya, alafu ndo tulikuwa naangalia zile clips za watu wanapost za sana NIPSEY nini nini.
Ulizungumza kuhusiana na ile hashtag ukasema tufanye kitu na nini itaenda ya.
And yeah, like after that, beat ilikuwa inapiga, kuna beat moja ilikuwa inapiga piga, and then yeah, tulipata idea pale pale hapo hapo faster faster, and tulitaka, mimi idea yangu ni kwamba mimi nilitaka kwenye nyimbo sisi tunaimba kama sisi ni NIPSEY, yani kama NIPSEY ameshatangulia sawa, lakini tunaimba kama NIPSEY angeimbaje kwa mashabiki wake, sawa hayupo, lakini anawaambia how he feels after his death, umeona. So nilitaka EBITOKE ani back up kwenye hii project, lakini imba kidogo. Imba kidogo, I can't believe it.
Do you think I'm
Imba, imba.
Damn, I can't believe it.
Damn, I can't believe that I'm gone. Damn, I can't believe that I'm gone. Damn, I can't believe that I'm gone. Damn, I can't believe it. Damn, I can't
Ndo ikawa hivyo. Ya, tukajikuta tumefanya kitu tukakisambaza, watu wao wakaelewa. Sasa mashabiki zangu kwa siku ya kwanza nimewashtua kwamba naweza kuimba kwa sababu wamenizoea tu nachekesha na nini. So waga nikifanya kitu cha tofauti kama hicho wanashangaa sana, naambia unaweza. Kwa hiyo sasa kwenye hii Can't Believe hakukuwa na negative, watoto walielewa. Okay, mimi napenda sanaa kwa ujumla, sanaa ikiwemo mziki, ikiwemo maigizo. Kwa hiyo sasa kwenye mziki, kwa sababu pia napenda mziki, so nimeshaona uwezo wangu kwamba naweza, kwa lazima nifanye kitu cha tofauti kidogo pia kwenye mziki. Na kwenye comedy huko pia lazima niendelee pote pote. Ni vitu ambavyo naviweza vyote kuvi maintain. Mziki una muda wake, comedy na muda wake. Kwa hiyo nitafanya vitu vyote, siwezi kuacha hata kitu kimoja kwa sababu vyote navihitaji. Kila kimoja kinaniingizia kwa wakati wake. Kwa hiyo siwezi nikasema naacha comedy kwa sababu ndio kitu ambacho kimefanya watu wote wamenijua hapa Tanzania. Na kuna wengine bado hawajajua kama mimi naimba. Unajua? Nimefanya tu hivi vitu vidogo mpaka nije nitoe kikubwa kabisa, music kubwa ambayo itasambaa Tanzania nzima mpaka kimataifa. Kwa nitafanya vitu vyote, vitu vizuri. Namwaminia Lorenzo producer wangu kwenye music ni hatari fire. Sio mtu wa mchezo mchezo. Ikitokea nafasi ya kufanya collab na wasanii wa hapa Bongo, mimi nakubali wote kwa kweli, kwa sababu nasikilizaga muziki yote. Yeyote mimi nitafanya naye. Sibagui awe wa kiume, au wa kike, au Gigy Money. Napiga collab. Kitu ambacho kimebadilika tangu nimeanza kusimama kama mimi, kwanza vimebadilika sana vitu vingi kwangu mimi. Vitu vingi. Pia namshukuru Mwenyezi Mungu amenikutanisha na watu ambao wameona kwamba I deserve more. Watu ambao wameona kwamba naweza nikawa na dunia pana zaidi ambao yaani nilionayo. Na tangu nimeanza kusema kama EBITOKE, ni mtu ambaye nimekuwa na furaha, ni mtu ambaye nimekuwa nikifanya vitu vyangu huru. Ni mtu ambaye nafanya nasema najua kwamba hiki ni cha kwangu. Kikiingia naona kinaingia kiasi gani. Kisipoingia najua. Japokuwa kuna tetesi zinasemekana, oh sijui EBITOKE tangu hivi na hivi. Haya ni maneno tu. Kwa sababu unapokuwa unatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine lazima ujiandae. Huwezi ukatoka tu ukasema natoka na speed ile ile au ni speed ile ile, no. Lazima kuna vitu vita change. Lazima uandae mazingira kwa sababu utaenda kukutana na watu wapya na vitu vipya, changamoto mpya. Kwa hiyo lazima ujiandae kwanza kuziface. Kwa namshukuru Mwenyezi Mungu sasa hivi nimeshapata experience kubwa na maisha yangu yanaenda na nina furaha sana. Na naingia kwenye ulimwengu mwingine. Kwa nafurahi sana. Yeah. Mashabiki zangu, napenda kuwashukuru sana kwa support ambayo mmezidi kunipa kila siku. Napenda pia kuwashukuru kwa upande wa pili ambao mmenisupport, na pia asanteni kwa kujua uwezo wangu. Pia usisahau kunifuatilia katika mitandao yangu ya kijamii. YouTube napatikana kama EBITOKE, Instagram EBITOKE au Anastazia Exavery, na Twitter napatikana kama EBITOKE TZ. Jamani, nikisema mengi yani nitalia. Support mnaonipa, nguvu mnaonipa ni kubwa sana. Asanteni. Na pia tumefika mwisho wa kipindi chetu cha Studio Session cha Global TV. Ulikuwa na mimi EBITOKE Anastazia Exavery pamoja na Brian Lorenzo producer wangu. Usisahau kusubscribe katika channel ya Global TV na usisahau kulike na kucomment na pia utoe maoni kuhusiana na hicho na nilichokiongea. Usisahau pia kunishauri pale kama uwezo wangu umeuelewa kuimba, nitakuja kusoma comment zenu kupitia channel ya Global TV. Asante.
Kwa msimu huu wa Pasaka, Jumbo Camera House tunawaletea ofa ya nusu bei kwa kila bidhaa ambayo inapatikana dukani kwetu. Tupo Posta Mpya, jengo la Benjamin Mkapa, mezzanine floor. Karibu sana.